Bandari Zanzibar, Shirika la Bandari Zanzibar, Shirika la Bandari Zanzibar.
Leo tarehe 2 Novemba tumeweza kukabidhi makabidhiano ya kufanya upembuzi yakinifu katika bandari ya Wete pamoja na kufanya usanifu wa bandari hii ambayo itaonyesha mwelekeo mpya wa bandari ya Wete. Kampuni ambayo itafanya kazi hii ni kampuni ya Enros Lackner ya Ujerumani. Ni kampuni ambayo ina uzoefu wa zaidi ya miaka 100 nyuma, ni kampuni maarufu sana, na watafanya upembuzi yakinifu kwa miezi 8 pamoja na usanifu wa bandari hiyo ambayo itaonyesha mchoro bandari hiyo itakayokuwa, na tunategemea tutakuwa na mwelekeo wa bandari mpya itakayotoa huduma kwa abiria, mizigo, lakini vile vile itakuwa na uwezo wa kupokea meli za kigeni kutoka Afrika na nje ya Afrika.
Utakuwa umegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza itakuwa ni upembuzi yakinifu na usanifu wa awali ambao utachukua takriban miezi 4. Utafuatwa na usanifu wa kina baada ya mwajiri kuwa ametoa mapendekezo yake kwenye upembuzi yakinifu na usanifu wa awali. Nao pia utachukua kipindi cha miezi 4. Kwa ujumla utakuwa ni miezi 8 kukamilisha mradi mzima wa usanifu na upembuzi kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Wete.
Kweli tumefarijika na ujio huu wa wageni ambao wamekuja rasmi kwa ajili ya kukabidhiwa kazi hii ya utengenezaji wa feasibility study ya bandari yetu ambayo ni miongoni mwa bandari kongwe na miongoni mwa bandari ambazo zina idadi kubwa ya vyombo na abiria katika kisiwa hiki cha Pemba. Kwa kweli, kwa mtazamo wangu na kwa mujibu wa hali ya bandari ilivyo, matumaini yetu ni makubwa kwamba uzalishaji wa bandari utaongezeka, vijana wetu watapata ajira na pia kutakuwa na ukuaji wa maendeleo ya taifa kwa ujumla.